Ya watu wanahofiwa wamekufa baada ya ndege ya abiria kugongana na helikopta nchini Marekani. Na kiongozi wa Qatar amewasili Syria leo kwa mazungumzo na watawala wapya. Habari kamili. Nairobi. Jumuiya ya Afrika Mashariki imeitolea mwito Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kufanya mazungumzo na pande zote zinazohusika na mzozo wa mashariki mwa nchi hiyo, ikiwemo kundi la waasi wa M23 wanaoungwa mkono na Rwanda ili kumaliza mapigano yanayoendelea. Rai hiyo imetolewa wakati wa mkutano wa wakuu wa nchi wanachama wa jumuiya hiyo uliofanyika kwa njia ya mtandao usiku wa kuamkia leo, ambao hata hivyo ulisusiwa na Rais Felix Tshisekedi wa Kongo. Kiongozi huyo badala yake alitoa hotuba kwa taifa akisema vikosi vya nchi hiyo vinaendelea kupambana na waasi wa M23 wanaosonga mbele mashariki mwa taifa hilo na kuilaumu jumuiya ya kimataifa kwa kutochukua hatua. Mapigano ya wiki kadhaa yaliyoshuhudia waasi wa M23 wakikamata maeneo makubwa ndani ya Kongo yamezusha mito ya kufanyika mazungumzo ya amani ili kuepusha janga la kibinadamu linaloweza kutokea. Washington. Watu kadhaa inahofiwa wamekufa baada ya ndege ya abiria kugongana na helikopta ya kijeshi na kisha kuanguka mtoni karibu na uwanja wa ndege mjini Washington, Marekani usiku wa kuamkia leo. Ndege hiyo aina ya Bombardier CRJ ya kampuni ya American Airlines ilikuwa imewabeba abiria 60 na wafanyakazi wanne na ilikuwa inakaribia kutua kwenye uwanja wa ndege wa Reagan Washington pale ilipogongana na helikopta ya kijeshi. Maafisa bado hawajatoa idadi kamili ya watu waliokufa, lakini seneta wa jimbo la Kansas, eneo ambako ndege hiyo ilianzia safari, ameashiria kwamba huenda abiria wengi au wote waliokwama kwenye chombo hicho wamepoteza maisha. Kituo cha televisheni cha CBS kikimnukuu afisa mmoja wa polisi kimeripoti kwamba miili ya watu isiyopungua 18 tayari imeopolewa kutoka mto Potomac ambako ndege hiyo ilianguka. Tel Aviv. Kundi la wanamgambo wa Kipalestina la Hamas limemwachia huru mateka wa kwanza miongoni mwa wanane inayotarajiwa kuwakabidhi kwa Israel leo katika awamu ya tatu ya kubadilishana mateka na wafungwa baina ya pande hizo mbili. Mikanda ya video imeonyesha wanamgambo waliofunika nyuso zao wakimwachia huru mwanajeshi wa Israel Agam Berger na kisha kumkabidhi kwa wafanyakazi wa shirika la Msalaba Mwekundu katika tukio lililofanyika kwenye kambi ya wakimbizi Jabalia kaskazini mwa Gaza. Kwa jumla Waisraeli watatu pamoja na raia watano wa Thailand wataachiwa huru leo tangu walipotekwa nyara Oktoba 7 mwaka 2023 wakati wa mashambulizi ya kundi la Hamas ndani ya ardhi ya Israel. Katika awamu hii ya sasa ambayo ni ya tatu tangu kutiwa saini makubaliano ya kusitisha vita ukanda wa Gaza, wafungwa 110 wa Kipalestina na wataachiwa kutoka jela za Israel wanakozuiliwa. Naendelea kusikiliza taarifa hii ya habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn. Doha. Kiongozi wa Qatar Sheikh Tamim bin Hamad Al Thani amewasili Syria leo akiwa mkuu wa nchi wa kwanza kulitembelea taifa hilo la Mashariki ya Kati tangu kuangushwa kwa utawala wa muda mrefu wa Rais Bashar al-Assad. Hayo yametangazwa na shirika la habari la Al Jazeera saa chache tangu taarifa za ziara hiyo zilipothibitishwa na ubalozi wa Syria nchini Qatar. Taarifa ya ubalozi huu ilisema Sheikh Al Thani anakwenda Damascus kwa mazungumzo ya kihistoria na rais wa mpito wa Syria Ahmed Al Sharaa yatakayotuama juu ya ushirikiano na msaada kwa sekta kadhaa za maendeleo. Tofauti na mataifa mengine ya Kiarabu, Qatar haikusitisha mahusiano ya kidiplomasia na Syria wakati wa utawala wa Assad, licha ya kuwa mojawapo ya nchi za mwanzo kuunga mkono uasi uliozuka dhidi ya serikali ya Assad mwaka 2011. Stockholm. Mwanaume mmoja raia wa Iraq aliyefanya matukio kadhaa ya kukichoma moto hadharani kitabu kitukufu kwa Waislamu Quran nchini Sweden amepigwa risasi na kuuawa karibu na mji mkuu wa nchi hiyo Stockholm usiku wa kuamkia leo.
Salwan Momika ambaye alikuwa mkimbizi kutoka Iraq na mwanaharakati anayeupinga Uislamu ameuawa saa chache kabla ya kufika mahakamani kusikiliza hukumu juu ya kesi iliyokuwa ikimkabili kuhusiana na matendo yake ya kuichoma moto Quran. Mwaka 2023 mwanaume huyo alifanya matukio kadhaa ya kuzichoma moto na kuzinajisi nakala za Quran katika kile alichosema kuwa ni kuilinda jamii ya Sweden dhidi ya mafundisho ya kitabu hicho cha kidini. Matendo yake yalizusha ghadhabu na ukosoaji kutoka mataifa mengi ya Kiislamu, na wakati mwingine mamia ya watu waliandamana kulaani matukio hayo. Polisi ya Sweden imesema watu watano wamekamatwa kuhusiana na mauaji ya mwanaume huyo. Na huo, msikilizaji, ndio mwisho wa taarifa hii ya habari za ulimwengu kutoka Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Mchana.
Miongoni mwa mengi tulionayo, Uingereza imeonya Rwanda kwamba inaweza kuathiri msaada wa dola bilioni 1 kutokana na kuhusika kwake na machafuko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lakini mbali ya waasi kusonga mbele, Rais Felix Tshisekedi anasema jeshi lake litamjibu kwa ukakamavu mkubwa mpinzani wake.
Sidhani kwamba anazungumzia kuwajibu kwa maneno. Nadhani kwamba anazungumzia kwa kuweza kuwasukuma wanajeshi wake kuanza vita dhidi ya Rwanda.
Na idadi kadha ya watu wahofiwa kufa baada ya ndege ya abiria kugongana na helikopta huko Marekani. Msikilizaji, kama ulivyo utaratibu wa matangazo haya, muhimu ututumie ujumbe mfupi katika ukurasa wetu ule wa Facebook na ule wa Instagram, basi tutaupeperusha moja kwa moja katika matangazo haya ujumbe huo. Uingereza imeonya Rwanda kwamba inaweza kuathiri msaada wa dola bilioni 1 kutokana na kuhusika kwake na machafuko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huku kikao cha kilichoitishwa na mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki hapo jana kikishindwa kusimamisha hali inavyoendelea kwenye eneo hilo ambako waasi wa M23 wanaoungwa mkono na Rwanda wanaendelea kudhibiti mji muhimu wa Goma na maeneo mengine. Mohamed Khelef na mengi zaidi.
Waziri wa mambo ya kigeni wa Uingereza David Lammy ameliambia bunge kwamba Rwanda inapokea msaada wa zaidi ya dola bilioni 1 kila mwaka kutoka jumuiya ya kimataifa, zikiwemo takriban dola milioni 40 kutoka Uingereza, lakini misaada yote hiyo sasa iko hatarini kukatishwa kutokana na mashambulizi yanayoendelea dhidi ya majirani wa Rwanda. Akizungumza bungeni, Lammy alisema, na hapa namnukuu: "Sisi kwenye bunge hili tunaweka wazi kwamba hatuwezi kuwa na nchi ambazo zinatishia heshima na mamlaka ya nchi nyingine. Kama ambavyo hatuwezi kuvumilia hilo kwenye bara la Ulaya, hatuwezi pia kuvumilia popote pale linapotokea ulimwenguni." Mwisho wa kumnukuu. Msimamo huu wa Uingereza unafuatiwa na ule wa Ujerumani na Marekani ambazo kwa pamoja zimeeleza wasiwasi wao juu ya uungaji mkono wa Rwanda wa kundi la M23 ambalo kwa sasa linadhibiti sehemu kubwa na muhimu za mashariki mwa Kongo, eneo tajiri kwa madini na rasilimali nyingine. Katika kile kinachoonekana kama mwelekeo wa vita hivyo kugeuka kuwa kikanda, Rais Paul Kagame wa Rwanda ametoa kauli kali hivi leo dhidi ya uwepo wa vikosi vya jeshi la Afrika Kusini kwenye eneo la mashariki mwa Kongo, akisema jeshi hilo halina nafasi yoyote hapo na kwamba nchi yake ipo tayari kukabiliana chochote kutoka Pretoria. Tayari wanajeshi 13 wa Afrika ya Kusini wameshauawa kuanzia wiki iliyopita hadi sasa wakiwa kwenye makabiliano na wapiganaji wa M23 wanaoendelea kuyatoa maeneo kadhaa mashariki mwa Kongo. Kwenye mkutano ulioitishwa na mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki Rais William Ruto wa Kenya hapo jana, Kagame aliweka wazi kwamba nchi yake haitaweza kuyumbishwa kwenye msimamo wake juu ya kile kinachoendelea kwenye eneo hilo, huku akilaumu jumuiya hiyo kushindwa kuwa na meno wakati Kinshasa ikitengeneza matatizo kwa kila upande.
I for one, I saw it coming to be where we are.
Nilijua mgogoro huu utafikia kiwango hiki kwa sababu nilikuwa sioni mtu anayebeba dhamana ya kusimamia mambo wakati yakienda kombo. Kwa hili ningetaka kuiuliza jumuiya yetu wenyewe, kipi tulichokuwa tunakitaka mwanzoni? Tulifanya nini kukipata? Tunafanya nini sasa na tutafanya nini kwa baadaye? Niliuliza kwenye mkutano wa mwisho wa kilele, iko wapi Jumuiya ya Afrika Mashariki na kweli inajua ikitakacho?
East African Community, or does it exist and exist for what?
Kwenye mkutano huo uliofanyika kwa njia ya mtandao, Rais Felix Tshisekedi wa Kongo hakuhudhuria, ingawa jioni ya jana alihutubia taifa akisema kwamba jeshi la nchi yake liko tayari kupambana Na kurejesha kila kipande cha ardhi kilichotwaliwa na wapiganaji wa waasi.
Na msikilizaji, tukisalia hapo hapo katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Rais Felix Tshisekedi amesikika akisema jeshi lake litajibu kwa ukakamavu mkubwa katika kipindi hiki ambacho wapiganaji wanaoungwa mkono na Rwanda wakiteka eneo jipya la mashariki na kuonya juu ya uwezekano wa kuenea kwa mzozo huo kikanda. Nimemuuliza mchambuzi Barrack Muluka akiwa Nairobi, Kenya, Tshisekedi anataka kufanya nini kwa kauli yake hii mpya?
Sidhani kwamba anazungumzia kuwajibu kwa maneno. Nadhani kwamba anazungumzia kwa kuweza kuwasukuma wanajeshi wake kuanza vita dhidi ya Rwanda.
Muluka, kwa nguvu ipi wakati tayari hata Goma inaonekana askari kwa upande ule wanajeshi wanasalimu amri kwa wapiganaji wa M23?
Kwa nguvu za atajaribu tu naye kuweza kuwasukuma askari wake. Itakuwa ni lazima waweze kuwakabili M23, na wasipowakabili M23 itakuwa ni kama kurejelea yale mambo yaliyotendeka katika mwisho mwisho wa miaka ya 90. Itakumbukwa kwamba Paul Kagame, Yoweri Museveni na yule Desire Kabila walitokea tu upande huo huo, wakapita huko Goma na wakaenda moja kwa moja hadi hatimaye wakafika Kinshasa na kumweza kumdukua Mobutu Sese Seko. Hivyo basi huenda historia ikawa inajirudia na kujirejelea iwapo kweli Rais Felix Tshisekedi atakataa mambo ya mazungumzo na kufikiria kwamba achukue suluhisho la kivita.
Kwa nini Tshisekedi anakataa kwenda katika meza ya mazungumzo? Jumuiya ya Afrika Mashariki imeendelea kupigia msumari jambo hili.
Mara nyingi huwa ni mambo ya madini wanapozungumza na kumwambia kwamba itabidi hawa uishi nao vizuri, itabidi tuweze kukubaliana vitu fulani fulani. Kwanza ikumbukwe kwamba kuna zaidi ya magenge 120 ambayo imejihami, na wao pia itabidi washirikishwe katika mazungumzo, kwa sababu unapozungumza na baadhi ya wahusika na wengine unawaacha nje, wale ambao wameachwa nje huwa pia wanazoa matatizo na machafuko.
Bila shaka umefuatilia utupishanaji wa maneno, kauli kali kati ya Ramaphosa na Rais Paul Kagame. Kumekuwa na kauli za minyukano minyukano, na hii ni tatizo lingine.
Iwapo kutakuwa vita, kwanza kabisa Rais Cyril Ramaphosa yeye atakuwa na kibarua kisicho kigumu au kizito kama kile cha Rais Kagame, kwani uwanja wa hiyo fujo uko mbali na nchi yake ya Afrika ya Kusini, lakini Rwanda inapakana na DRC. Hivyo basi akilete hata kama ni askari wake, basi wao watakuwa uwanjani kule wanaendelea na vita na fujo, lakini kule maisha ya Afrika Kusini yanaendelea kama kawaida. Hivyo basi namuona akijiingiza katika hivi vita kwa upande wa Felix Tshisekedi.
Kwa nini Ramaphosa wanatofautiana na Paul Kagame? Kuna nini nyuma ya hili?
Madini, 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 hakuna kitu kingine. Madini, madini, madini.
Safari hii wito wa Jumuiya ya Afrika Mashariki wa kutaka Tshisekedi aende kuzungumza na M23 utasikiwa?
Hana kingine anachoweza kukifanya. Huenda akakataa kwa leo, lakini baadaye atasalimu amri, ataketi chini, atazungumza na M23 kwa sababu M23 wameshafika Goma na wanaendelea.
Ni Barrack Muluka huyu ambaye mchambuzi wetu akiwa Nairobi, Kenya. Nilipozungumza naye muda mfupi uliopita, watu kadhaa wanahofiwa kufa baada ya ndege ya abiria ya shirika la ndege la Marekani iliyokuwa na abiria 64 kugongana na helikopta ya jeshi la Marekani aina ya Black Hawk katika eneo la Washington na kusababisha ndege zote mbili kutumbukia katika mto Potomac. Tatu Karema na maelezo zaidi.
Ndege hiyo ilikuwa inakaribia kutoa uwanja wa ndege wa Reagan mwendo wa saa 3 usiku kwa saa za Marekani baada ya kupaa kutoka Wichita, Kansas wakati ajali hiyo ilipotokea. Tawi la shirika hilo la ndege la Marekani PSA inayoendesha ndege hiyo ya abiria ya safari za ndani ya Marekani imesema kulikuwa na abiria 60 na wafanyakazi 4 kwenye ndege hiyo.
Vyombo vya habari vya Marekani vikinukuu vyanzo vya eneo hilo la ajali vimeripoti kupatikana kwa miili mingi, huku shirika la habari la CBS likisema takriban miili ya watu 18 imepatikana. Gazeti la Washington Post lilinukuu taarifa kutoka kwa baraza la kitaifa linalosimamia mchezo wa kuteleza kwenye theluji likisema kuwa wanariadha kadhaa, makocha na maafisa wake walikuwa ndani ya ndege hiyo. Afisa mmoja wa jeshi la Marekani amesema kuwa helikopta hiyo iliyohusika katika ajali ilikuwa imebeba wanajeshi watatu, lakini vyeo vyao bado havijajulikana kufikia sasa. Shughuli kubwa ya utafutaji na uokoaji inaendelezwa huku wapiga mbizi wakiongeza bidii za kutafuta walionusurika. Meya wa Washington Muriel Bowser amewaambia waandishi wa habari kwamba wataendeleza juhudi hizo na kubakia katika eneo la tukio kwa muda utakaohitajika na watajaribu njia zote kuwaokoa ama kutafuta mili ya raia wenzao. Katika mkutano na waandishi wa habari, mkuu wa idara ya zimamoto mjini Washington John Donnelly amesema kuwa vitengo vya kukabiliana na hali za dharura vyenye takriban maafisa 300 vinaendeleza juhudi za kutafuta na kuokoa waathiriwa wa ajali hiyo chini ya mazingira magumu, lakini hakutoa matumaini yoyote ya kupata manusura. Katika taarifa rasmi, rais wa nchi hiyo Donald Trump amesema amearifiwa kikamilifu kuhusu ajali hiyo na akawaombea kwa Mola waathiriwa wote. Lakini chini ya masaa 4 baada ya mkasa huo na wakati ambapo maafisa wengine wamesisitiza kuwa wanasubiri matokeo ya uchunguzi, Trump alirejea kwenye mitandao ya kijamii kushtumu udhibiti wa trafiki ya anga. Trump amesema ndege hiyo ilikuwa katika mwelekeo mzuri kukaribia uwanja wa ndege na kuongeza kuwa kwa muda mrefu helikopta hiyo ilikuwa inaelekea upande wa ndege hiyo, hali iliyomfanya kuhoji kwa nini helikopta hiyo haikupaa juu ama kushuka chini na kwa nini udhibiti wa trafiki ya anga haukutoa mwelekeo kwa helikopta hiyo badala ya kuiuliza kama imeiona ndege hiyo. Rais huyo alimaliza kwa kusema kuwa ajali hiyo ilikuwa mbaya na ingeweza kuepukika.
DW tunavuma kwa kishindo.